Naam, ndugu mtazamaji wa Masai Kifimbo, karibu tena. Tumekuja tena kuzungumza na dada yetu Selina kwenye ile aloishia pale kwamba alivyomwita yule mchungaji ndani ukawa na mafujo, milango inajibamiza na nini, makelele. Atumalizie historia yetu pale tulipoishia. Naam, karibu. Habari tena za wakati mwingine.
Salama.
Ndio.
Baada ya kumwita yule mchungaji, maana tulikuwa tumekubaliana kwamba akinikamilishia ile kazi niliyomuitia pale
Ndio.
malipo yake ni 50,000. Akafika pale nyumbani akaanza kupiga maombi.
Ndio.
Katika kupiga maombi tukaanza kuona tu mara milango yanajifunga, mafeni yanajiwasha, madirisha yanajibamiza. Mara ikatokea nguvu ya ajabu, mimi nikajikuta nimetupwa kule nje, nikajikuta nimetupwa nje ya geti. Baada ya kujikuta nimetupwa nje ya geti, yule mchungaji kwa kweli sijui alipopotelea ni wapi. Kumbe alikuwa sio mchungaji bwana, ni matapeli tu kama matapeli wengine.
Ndio. Nitaka kushangaa Oman kumekuwa na mchungaji eh.
Walikuwa ni matapeli kama matapeli wengine.
Ndio.
Basi baada ya hapo nikanyanyuka, nikaanza kujikunguta kunguta pale, nikapokea simu ya baba mwenye nyumba.
Akapiga simu.
Eh, baba mwenye nyumba akanipigia simu na kuniambia, vipi, mbona naona vitu vyangu kama kuna vitu vyangu haviendi sawa huko nyumbani. Nikamuuliza vitu gani tena? Akaniambia naona kama kuna mambo yangu unaniharibia huko nyumbani. Nikamwambia hapana mzee, mimi sijafanya chochote. Yule mzee akaja, alikuja na hasira kweli, yaani ana hasira sio ya kawaida.
Ndio.
Basi alivyofika akaniambia, wewe nakuona unataka kuniharibia mambo yangu. Sasa kwa sasa hautakuwa unatoka ndani. Akanifungia.
Akawa anafunga milango.
Yeye akawa anafunga milango, ananifungia milango na kile chumba cha lile joka akawa anakiacha wazi. Nilipata shida sana. Lile joka ni kuzunguka kule, yani nilikosa amani kwa kweli, ni kuzunguka kule kwenye nyumba, kuanza kuzunguka kule kwenye nyumba, tunakimbizana na lile joka, chakula sili, niliisha. Basi nikaendelea hivyo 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 hivyo, naendelea na maombi, namuomba Mungu, namuomba Mungu, namuomba Mungu. Mwisho wa siku wale wazee wakawa wana safari ya kwenda huko makwao na kusalimia wazazi wangu. Basi katika kuondoka, Mungu si Asumani, wakapata ajali, wakapata ajali ya gari, wakafa wote wawili. Baada ya kufa wote wawili, mimi nikawa nazidi kupambana na maombi, nazidi kumuomba Mungu, nazidi kumuomba Mungu. Lile joka kwa kweli sijui lilipopotelea ni wapi, sijui lilipokuja kupotelea ni wapi. Mimi nikaja ndio nikapata nafasi sasa mimi pale ya kuweza kuondoka na kurudi hapa Tanzania.
Lakini ulipokuja, kumbuka wewe ni mgeni kule, uliweza kutoka toka vipi na kuuliza wenyeji kwamba na nafanyaje, au rafiki yako yule mwanzo?
Yule rafiki yangu ndo yani ndo alinipa connection zote, na yeye ndo alinisaidia nauli na kila kitu. Nikafika hapa Tanzania, nilipofika hapa Tanzania nako nikakuta kodi imeisha pa kwa kile chumba nilichokuwa nakaa, yani maseke kama yote, nikakuta kodi imeisha, vyombo nimetupiwa nje, tafrani.
Ndio.
Kaanza maisha mengine, nikapata mume, mume naye akawa ni changamoto. Mume ni mlevi, mume ni mtu wa wanawake, kutwa kucha baa, yani ni ndugu mwandishi kwa kweli.
Pole pole sana, pole sana, lakini unaweza kukumbuka kama kabla hujaenda mbali, tunaomba kidogo hapo, labda utoe ushauri kwa wenzetu na kuna watu ambao wanataka toka hapa kwenda sehemu mbalimbali na kufanya kazi, labda unapoenda kwenye mji wa familia, labda kwenye unatakiwa uweje, labda unaweza kwa ushauri kidogo, ukatoa ushauri kwa wale watu wanaokutazama sasa hivi.
Yaani mimi nawashauri tu wadada wenzangu wasikurupuke na haya maisha. Mtu anaweza akaambiwa hapa Oman kuna kazi au Marekani kuna kazi au wapi kuna kazi, yaani inabidi amchunguze kwanza huyo mtu na awe na uhakika naye, awe hata ana kidogo ana chembechembe ya ule undugu, lakini hivi hivi kukurupuka kweli, hapana, siwashauri. Yaani ni bora mtu utafute kazi sehemu ambayo unaifahamu, at least hata huku huku Tanzania, lakini wasitoke nje ya Tanzania.
Na kama unatoka nje ya Tanzania basi ufate Ufate njia sahihi.
Ufate njia sahihi. Maana shida nilizozipitia kule kwa kweli, hapana, sijapata kuona. Ndio hivyo.
Okay, mtazamaji, leo kidogo tumeweza kuongea matatu kwa ufupi zaidi. Ameweza kutuelekeza na ameweza kutoa ushauri kwa watu wale ambao wana uhitaji wa kazi, wana mambo mengi. Najua ukiwa kijana lazima unakuwa mpambanaji, unajitahidi utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo dada yetu hapa ameweza kutupa funzo na somo kwamba bwana, unapohitaji kupata kitu fulani jaribu kutumia njia sahihi, fata njia sahihi, protocol zote zingatia, utafika. Lakini ukienda kwa miemuko unaweza ukapata changamoto kama zilizompata dada yetu hapa. Tunasema ukipata changamoto pengine ni funzo, huwezi kujua. Kwa hiyo dada yetu bwana, kwa leo tunaweza kusema shukrani.
Asante, nashukuru.
Pamoja, endelea kufuatilia Masai Kifimbo, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asanteni sana.